Tueleze bwana, hizi tuzo za maana tunaona picha tuzo hizo kuna picha ambazo tuko nazo, sijui tuzo zilianza lini, ni kwa nini mkazianzisha tuzo hizi na kuna tofauti gani kati ya hizo tuzo na tuzo zingine nyingi? Maana kuna SJAK, kuna tuzo za Soya, tuzo nyingi pia ambayo ni habari njema kwa wachezaji, au sio? Lakini kwa nini mkaanzisha kama hayo?
Pengine kuangalia tu mwanzo wa tuzo hizi, wajua mimi nimeandika spoti miaka mingi, zaidi ya miaka 8 kupitia michezoafrica.com.
Naam. Naam.
Na tulikaa chini katika timu yetu tukaangalia pamoja na wanahabari wengine ambao wanakava mchezo wa vikapu, mchezo wa volleyball, mchezo wa magongo. Tukaangalia na tukapiga darubini team sport, yale matimu ambayo yanafanya vema katika ligi kuu. Ukiangalia katika kwa mfano ligi ya magongo, tukaangalia wachezaji wengi sana na timu ambazo zinafanya vizuri katika michezo ya sekondari. Nyingi ya hizi shule yanatoka upande wa magharibi. Kwa mfano ukiangalia timu ya kinadada, nimeona leo kuna list ambayo imetoka ya Soya Team of the Year.
Naam, naam.
Kuna timu ya kinadada St Anthony ya kutoka Kitale ambayo ilikuwa mabingwa kule Afrika Mashariki. Kisha kuna timu ya Friends School Kamusinga, no, Moi Girls Kamusinga, mchezo wa mkono. Kuna timu ya Kimilili Boys, mchezo wa mkono.
Naam.
Kuna timu Katigoi ambao pia wamefanya vyema katika hockey, mpira wa magongo. Kwa hivyo ukiangalia katika michezo wa mashule na katika michezo ya national leagues, hockey, mchezo wa vikapu, volleyball, wachezaji wengi sana wanatoka upande huo ama wamesoma upande huo.
Naam.
Lakini pia tukakuja tukapiga darubini kidogo upande wa technical ability ya hawa wachezaji. Ukiangalia wale community coaches ambao wanawakuza hivi vipaji kule mashinani, hawana zile training abilities, hawana viwanja, hawana uniforms, hawana viatu, hawana mipira.
Naam.
Kwa hivyo tukasema tunaweza tukakuja pamoja namna gani ili tuwasaidie hawa makocha ambao wanakuza vipaji katika eneo la magharibi. Ndipo tukakuja na Magharibi Michezo Awards.
Mwaka wa 6.
Haswa mwaka wa 2013 ndio tulianza tuzo la kwanza kabisa pale Bungoma. Na kwa sasa ni mwaka wa 6 ambapo tumekuwa tukiwatuza wale ambao wamefanya vyema katika ligi zote nchini, lakini wanatoka eneo la magharibi.
Naam.
Kisha tukakuja tukaangalia tukasema kuna makocha wale ambao kwa haswa wanaweka bidii ya kukuza vipaji kule mashinani. Kwa mfano kuna kocha mmoja ambaye ni kondakta wa matatu pale Mumias, lakini ako na timu. Kuna mwingine pale Busia ambaye ni taxi driver, ako na timu fulani hapo ya vijana. Kuna kocha mwingine pale Bungoma ambaye anatengeneza weights and scales hizi na ako na timu. Yeye kwa mfano amekuza vijana kama John Mark Makwata ambaye amekuja akachezea timu ya taifa, sasa anacheza kule Uarabuni na anafanya vyema zaidi. Kwa hivyo tukasema tunaweza wasaidia namna gani hawa makocha. Kwa hivyo kwa miaka 5 ambayo imepita tume train na tumefunza zaidi ya makocha 200 mashinani. Tunawaleta pamoja, tunawapea technical skills, tunafanya kazi pamoja na hizi federation.
So msemaji kwamba sasa changamoto ni wengine wa pwani waanzishe tuzo zao ama vipi?
Tuzo za Pwani, tuzo za Bonde la Ufa,
Tuzo za pwani.
Kwa haswa zikiwa nyingi pia zasaidia
eh, changamoto kama hii kwa sababu kama
Au sio?
sana.
umeachwa nje na tuzo za Magharibi, umeachwa nje na tuzo za KPL, tuzo za SJAK, angalau za Pwani upate ama za Bonde la Ufa. Na wakati wanaanza hizi tuzo asali, nafikiri wakati huo, nafikiri tukishikana mkono naye singetarajia ufanisi kama huu tungeuona leo hii, lakini nafurahi sasa, namwona Waziri Eugene pale, baadhi ya wadau ambao wanashirikiana nao kina Alan Wango, unaona pale kina Makwata, na kama alivyosema alikuwa anataja baadhi ya shule, nakumbuka Kabumbu, St Anthony wale, Kakamega High, ukija Mukumu masuala ya volleyball,
Naam, naam. Naam. Green Commandos.
Volleyball, Lugulu Girls.
kama shule kama unakumbuka Mombasa High, Kabumbu, Hamisi. Kwa hiyo nafikiri wao pia wanaweza wakaiga mfano kama huu na mambo yakawa mazuri. Tunamhongera sana ukijana.
Asante. Ukiangalia pia historia ya vyule, kuna shule ambazo zimekuwa zikifanya vema katika miaka ambayo imepita. Na mwaka huu tunaangalia kwa mfano, tunataka kuwatuza wale ambao wamefanya vema miaka 10 ambayo imepita. Ukiangalia mchezaji ambaye amesimama kwa miaka 10 kabisa.
Ni kama mambo kama Hall of Fame hivi eh?
Kwa hivyo mwaka huu tutatuza shule ambazo zime contribute kwa miaka 10 ambayo imepita, wamechangia sana katika kuwakuza vijana.
Sasa Machio Dennis, ulianzisha shughuli pevu, shughuli nzito, lakini siku hizi pia kuna serikali ya ugatuzi. Je, imesaidia angalau kutoa mapeni
Kwa sasa
Ama wadau wanasemaje mkizungumza?
tumefanya kazi kwa karibu sana na serikali ya Bungoma. Na tunaona kwamba mwaka huu kwa sababu tumefanya hizi tuzo katika kaunti ya Bungoma kwa miaka 5, mwaka huu ni wa 6, lakini vile Magharibi Awards imetengenezwa inafaa kuzunguka katika kaunti zote za Magharibi. Kuna Trans Nzoia, kuna Busia, Vihiga, Kakamega, Bungoma, na sasa tunafikiria pia tunaweza leta West Pokot na Turkana. Lakini tunafanya kazi kwa karibu sana na serikali ya Bungoma, na mwaka huu tunataka kufanya pia na serikali ya Kakamega. Ukiona vile wamefanya, wamejenga uwanja, wamesupport teams, na Vihiga pia kuna timu ya Vihiga Queens ambayo inasapotiwa na serikali. Kwa hivyo tunataka kuwaleta pamoja. Changamoto letu haswa ni viwanja.
Viwanja.
Viwanja, kwa sababu hata vile unaona KPL wamepiga marufuku kiwanja kama Mumias.
Sema viwanja na
Kwa hivyo tunataka kufanya kazi na serikali za county ili tuone tunaweza saidia namna gani, sio haswa kuanza na viwanja za kandanda.
za ugatuzi.
Watu wengi wameweka
Wameangazia sana, wameangazia kandanda sana.
kandanda sana, lakini kuna michezo kama kwa mfano mchezo wa vikapu, basketball. Kule mahali kama Bungoma na Kakamega kuna police canteen, lakini Bungoma haswa hakuna kiwanja cha basketball. Kwa hivyo tunataka kufanya kazi kwa karibu sana na serikali ya county tuone tunaweza tenga mahali gani
Mshindi somo upokea pesa ngapi manake, ama kuna tuzo gani ambazo mmepatia washindi?
washindi haswa. Kwa mara nyingi tunapea ule mshindi haswa kabisa wa juu tunampea shilingi 50,000. Lakini kwa mwaka huu tulikuwa tunataka kuona kama tunaweza introduce cash prize kwa washindi wote ambao tunapea ushindi, na pia ambao
Kwa hivyo nafasi ya kwanza hadi ya tatu kwa ama
nambari moja kwa sasa kuanzia tutataka kupea ule nambari moja.
kuna vitengo vipi? Vitengo kwa
Tuko na vitengo 5. Kuna mchezo wa vikapu basketball, mchezo wa magongo hockey, kuna mchezo wa wavu volleyball, alafu kuna kandanda. Alafu pia kuna makocha ambao wamefuzu katika mwaka huu. Alafu tunaangalia shule ambazo zimefana sana mwaka huu. Alafu pia tunataka kuangalia wale individuals ambao wamecontribute kwa kujenga sport nchini. Na pia mwaka huu tunataka kuintroduce category ambayo ni ya kutuza zile familia ambazo unaona kwa mfano kuna familia zile ziko na wachezaji kama 6, 7, 5 ambao wanacheza katika Sporting Siblings
Sporting siblings zile ambazo
Na utakuta anavyosema ile wengi utakuta kutoka magharibi, kama ni familia ya wanyama usiseme raga, wakija kina Imba, kina Mbani, kina Mlama, Kadenge
kutoka upande ule. Ambani Brothers, Innocent Simiyu
Tikolo ni wa huko ama ni Tikolo
ni wa upande wa magharibi lakini upande jirani,
jirani, mashemegi.
jirani?
mashemeji.
Mashemeji debi.
Yeah.
Kwa hiyo ni pale pale. Na nafikiri wao wakianza Hasani, nafikiri ukiangalia tuzo za magharibi uasisi wake ni kama zilikuwa ni Bungoma tu, lakini nafikiri anavyowaza na anavyozungumza watapanua.
Tumepanua, tunataka kwa mwaka ujao kwa sasa, kwa sababu ukikuza pia mtoto wakati mwingine unataka kumkuza uone anakuwa namna gani, anatembea namna gani, kisha akianza kutembea, akianza kukimbia kidogo, unampeleka kwa jirani.
Deno, sekunde kama 5, angalia hii kamera, twajib hii, ueleze watazamaji wetu wa makala ZilizalaViwanjani. Naomba uangalie kamera hii, kamera 1. Siku za usoni, sekunde tu 5, watarajie nini kutoka kwenu siku za usoni?
Nilikuwa na pia zungumza na waziri wa michezo, ni mjombake.
Na pia uzungumze na waziri wa michezo, manake
Rashid Echesa.
ni wa huko huko pia, au sio?
Sisi kama wale ambao washikadau ambao tumekuja pamoja kutuza wale wanamichezo ambao wamefanya vyema katika eneo la magharibi nchini, tunaona kwa miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, tunataka kuweka mashinani vile ambayo tunaita structures, ili tuweze kuona kwamba miaka 10 ijayo tunawatoa wachezaji wengine kama Victor Wanyama, wachezaji wengine kama wale ambao wamefuzu vyema kama kina Massimo Moim kwenye volleyball. Nataka kuona timu za basketball na tuma wachezaji kule katika ligi ya kimataifa, international leagues. Nataka kuona kwamba tunaweza pia saidiana na shule ili kuweza kuleta scholarships ambazo zinaweza wasaidia wachezaji kutoka shule za upili wanaenda katika international leagues.
Bro, nilisema sekunde 10. Umechukua 2 minutes.
Na hajatoa salamu.
So najatoa salamu
Salamu, unajua kwa Waluhya pia salamu muhimu.
Radio.
Kuna bwana mmoja anatizama anaitwa Bwana wa Mache, nafikiri yuko kule, anauliza ni zitafanyika wapi, ataka kuhudhuria.
Naam.
Oh, mwaka huu sherehe za mwaka huu ziko tarehe 22, zitakuwa pale Bungoma Tourist Hotel tarehe 22 kuanzia saa 11 jioni hadi saa 5 usiku.
Na tarehe na siku.
Tumekuwa huko juzi Sakachapa hapo hapo Tourist Hotel.
Hapo nakumbuka tulikuwa na yeye tukizunguka,
Na
Mahali pazuri Hasani.
tukiona mshamba.
hukupata pesa. Ulisaka chapa lakini
Nakumbuka kuna mama mmoja alipata chini ya benchi pale.
somo. Somo. Madaka kamera tutume gani? Kamwana Bro.
Wapatie ujumbe watazamaji wa ZilizalaViwanjani, maanake tunaelekea sherehe za Krismasi bwana, si kipindi cha mwisho, lakini angalau unajua ndio zimeanza sasa.
Oh, kipindi cha mwisho mwaka huu nini? Ujumbe.
Ujumbe tu
Walai, kamera ni hii eh? Mambo mazuri bwana, twashukuru sana Zilizala siku zote hapa ndo nyumbani, na kama alivyosema Hasani, somo yangu kuanzia nafikiri kesho zawadi zitakuwepo za Krismasi na mwaka mpya.
hiyo ndio.
Sekunde 5 zimemalizika. Saa 4 usiku Radio Maisha leo Liverpool dhidi ya Napoli.
Na mimi
Ali Hassan waja kwanza magharibi kweli wewe ama Ali Hassan?
Kuna ujumbe wa mwaliko
ujumbe naam, mimi kwa haraka haraka tu ni kuwatakia heri njema wakati huu ambapo na sikukuu njema ya Jamhuri, kwanza, pili Krismasi, maanake najua wengi watakuwa na safiri safiri hapa na pale, lakini Zilizala haitolala, maanake sisi tupo hapa kwa sababu yako, lakini tunawatakia heri na fanaka sikukuu ya Krismasi, maanake nyinyi, mimi bwana sijaajiriwa na Standard Group.
na sikukuu njema ya Jamhuri.
Mimi mwajiri wangu mkubwa ni wewe uliyekaa kitako sebuleni. Ndio maana anapatia nguvu kila saa, sema Hassan Juma, au sio? Somo Juma mbili, najua muda umetupa kisogo, lakini Fredi Muteta anasema vipi wazito Maua Meru tunawatazama.
Tunafuatilia sikukuu.
Bob Owino anasema KPL haiwezi chezwa TZ na Uganda, watengeneze viwanja bwana. Mwiroti Fara anasema Eldoret tuko ndani, tunafuatilia majadiliano. Jumbe ni nyingi lakini naambua muda Madheka anasema Hassan, mimi nitang'oa hiyo nini yako.
Tuzungumze tu ya ngoe, kama kung'oa ngoe, si tuendelee.
Madheka bwana, usitutishe kama unataka kung'oa sisi ni sawa.
Kama kung'oa,
Tunakaribisha Bungoma tarehe 22 juma lijalo Jumamosi. Njoo tuchinje kuku tuje.
ona alivyotoa jicho huyu.
Uko semaje?
Ona alivyotoa jicho huyu.
Mlikuwa semaje ati Ati kwamba kutakuwa na kuku ama kutakuwa na nini?
Haya, acha sana.
Hakutakuwa na kuku?
Kuku ziko kwa wingi tena.
Lazima bwana.
Kwanza unajua utamu wa kuku ni ule
Au unataka kukaa Atutamua kuku?
wa kufukuzwa, unafukuza unashika, unazunguka tu kwenye madirisha.
Nitakuja. Hakuna bata?